Nyahururu tunaelewana? Nyahururu tumekubaliana? Na mimi nataka niwaulize watu wa Nyandarua, jambo la tatu tumesema tunaweka pesa ya kutosha kupunguza gharama ya maisha Kenya. Watu wengi wanalala njaa kwa sababu bei ya chakula imepanda, na hakuna njia ya kupunguza bei ya chakula. Ni lazima tumsaidie mkulima azalishe chakula zaidi, tupunguze gharama ya mbegu, tupunguze gharama ya mbolea na tuondoe mabroka na makatel, ili kila mkulima aweze kufikisha mazao yake sokoni kwa bei nafuu, na kila Mkenya aweze kununua chakula kwa bei nafuu. Tuhakikisha kwamba kila Mkenya anaweza kulisha familia yake. Tumekubaliana? Tumekubaliana? Na jambo la nne, mimi nawauliza kwa unyenyekevu, tumesema watu wengi wanahangaika kwenda hospitalini kwa sababu bei, hawajui watalipa gharama ya hospitali kwa njia gani. Mimi nawatangazia watu wa hapa Laikipia, vile tumesema serikali yenu mnayounda tarehe 9 mwezi wa 8, kabla ya Disemba mwaka huu, kila Mkenya atakuwa na bima ya afya ya NHIF. Kila Mkenya. Nyinyi mnaolipa shilingi 500 kila mwezi, kama mapato yenu ni ya chini, tutawapunguzia shilingi 500, itakuja 300 ama 250 kila mwezi. Na nyinyi ambao hamuna uwezo kabisa wa kulipa, tutawalipia kama serikali ya Kenya, ndio kila Mkenya aweze kwenda hospitalini na atibiwe na aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa yeyote. Nyahururu tunaelewana? Nyahururu tunaelewana? Tutatembea pamoja na turaiguithania fio pamoja kabisa, tunaelewana? Hebu nione wala wanasema tunaelewana. Sasa Nyahururu, mimi nataka niwaulize watu wa Nyahururu, si tuliunda serikali 2013? Si tuliunda serikali 2013 na rafiki yetu Uhuru Kenyatta? Ni kweli ama si kweli? Si tuliunda serikali 2017? Ni kweli ama si kweli? Kitendawili alikuweko? Yule mama running mate yake alikuweko? Mimi nataka niwaulize wale watu wa tikiti ya madharau walikuweko wakati tuliunda serikali 2013? Walikuweko wakati tulikuwa tunaunda serikali 2017? Ati wanatuambia ati ile kazi sisi tumefanya ati watakuja waendeleze kutoka hapo. Mimi nawauliza nyinyi ambao hamujui hii serikali iliundwa na nani ama iliundwa vipi, mtajuaje mahali ya kuanzisha hii kazi? Na nyinyi ni watu ambao hamjawahi kutembea na sisi. Number one. Number two, nyinyi ambao tuliwaleta kwa serikali na handshake, mkakuja mkasambaratisha Big Four, mkakuja mkasambaratisha ajira ya vijana, nyinyi tunawezaje kuwaamini kwamba mko na mpango yeyote? Number three, hamuna track record yeyote ya kufanya kazi yeyote. Mimi nataka niwaulize watu wa Nyandarua, nyinyi mwaona barabara yote imepangwa na kitendawili hapa? Kuna maji imepandwa na kitendawili hapa? Kuna stima imepangwa na kitendawili hapa? Sasa akituambia ya kwamba akifika miaka 80 ati ameanza kujua vile ya kupanga, anatudanganya, hatudanganyi? Tutamwamini kitendawili? Tutamwamini ule jamaa? Watu wa hapa Nyahururu, mimi niko na swali mawili peke yake, mtanisaidia kujibu? Niko na maswali ngapi? Mtanisaidia kujibu? Swali ya kwanza, mimi nauliza nyinyi Nyahururu, mumesema tubadilishe katiba ama uchumi? Mmesema tubadilishe katiba ama uchumi? Mmesema tubadilishe uchumi ndio tupange ajira hawa vijana na tupange biashara yenu na tupange kilimo tuondoe njaa. Wale wanasema tubadilishe uchumi, nione uchumi, uchumi. Jambo la pili, mimi niko na swali ya pili.
Mko tayari kujibu swali ya pili? Tuweke hii mabango chini tafadhali kidogo. Tafadhali mabango chini, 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 chini. Mimi nauliza nyinyi watu wa hapa, watu ngoja kidogo, ngoja kidogo. Ngoja wewe shika huyu mtoto kwanza hapo kidogo. Haya, wacha nitamshika sawa sawa. Mimi nataka niwaulize swali ya pili. Watu wa Nyahururu na watu wa hapa Laikipia, si mnajua mimi nashindana na ule mzee wa kitendawili? Ni kweli ama si kweli? Mko na hiyo habari? Sasa mimi nauliza nyinyi, hiyo mashindano ni mashindano ya kazi ama ni mashindano ya urembo? Ya urembo ama kazi? Ya urembo ama kazi? Sasa mimi nataka niwaulize, wacha tuache ile ya Kenya, tuongee ya Laikipia. Mimi nikiwa naibu wa rais hapa Laikipia, si barabara tumejenga hii ya kutoka Rumuruti kwenda Ndindika? Si tumejenga ya kutoka Rumuruti kwenda Mowarak? Si tumejenga zile za kule Laikipia East? Ni kweli ama si kweli? Hospitali yenu Nanyuki, si tumeweka equipment ya milioni 500? Hospitali yenu hapa Nyahururu, si tumeweka milioni 300? Mulikuwa na stima watu 20,000. Saa hizi tumefikisha watu 75,000. Ni kweli ama si kweli? Hamukukuwa hata na college moja ya teknolojia. Saa hii tumejenga technical training colleges tatu hapa Nyandarua, hapa Laikipia County. Mimi nauliza nyinyi, si Kitendawili alikuwa prime minister? Kazi yake hapa Laikipia iko wapi? Kuna kazi yote Kitendawili amepanga hapa? Barabara amepanga, sitima amepanga, hospitali amepanga, masomo ya watoto wenu amepanga, hata sadaka peke yake kanisani amelete. Sasa tuko pamoja. Sasa si muliniambia nyinyi ndio kusema, si mulisema nyinyi ndio kuamua? Kura yenu tarehe 9 mwezi wa 8 ni ya Kitendawili hana kazi ama ni ya Hasla mwenye kazi yake mumeona? Kura yenu ni ya nani? Kura yenu ni ya Hasla. Hebu nione kura ya Hasla, nione kura ya Hasla. Harambee! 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 Haya, wewe mtu ya tarumbeta, ngoja wewe mtu ya tarumbeta. Sasa wewe, mimi nilisoma kwa Biblia ati tarumbeta itapigwa siku tutaenda mbinguni. Kwani tunaenda mbinguni leo? Sasa tarumbeta ni ya nini? We ngojea. Kwani mnataka tuharakishe tuende mbinguni? Si bado tuko area? Ama ni aje watu wa Nyahururu? Tumekubaliana? So mimi nataka niwaambie watu wa Nyandarua na watu wa Nyahururu na watu wa Laikipia, na waomba kwa unyenyekevu, wale watu tunashindana na wao, yule Kitendawili na mtu yake, hawana track record ya kazi yoyote wamefanya Kenya hii. Wamekuwa siasa miaka nyingi, hakuna track record ya maendeleo yoyote. Hawa watu hakuna track record ya kufanya chochote kwa Wakenya. Mimi nasimama hapa na mimi nataka niwaambie track record yangu kama waziri wa elimu inajulikana. Track record yangu nikiwa waziri wa kilimo inajulikana. Track record yangu nikiwa naibu wa rais, tumejenga reli kilomita 700, tumejenga barabara kilomita 10,000, tumeunganisha stima watu milioni 8.5, tumejenga technical training colleges 170. Track record yenu watu wa tikiti ya madharau iko wapi? Hawa watu wako na track record? Wako na track record yoyote? Hatuwezi. Mimi nataka niwaambie Wakenya, as the people of Kenya, we don't have the luxury to gamble with the future of our country. We don't have the luxury to work with the people who have no track record of doing anything, despite being in leadership for Donkey years. And that is why our country is a defining moment. In Kenya today, we have a problem with debt. We have a problem with corruption. We have a problem with youth unemployment. We have a problem with the big question of cost of living. And we want leaders who have a track record of doing something in the Republic of Kenya. The people on the other side have no track record of anything except the usual Mandela moment and the usual second liberation and things that have no meaning for the people of Kenya. Sijui kama tunaelewana. Tuko pamoja? Nyahururu tumekubaliana? Mutatupatia kura zenu jameni? Mutatupatia kura zenu? Nyahururu.
Iwapo unapenda habari ninazokuletea, basi subscribe kwenye channel hii ili uwe unapata uhondo kila wakati. Shukran.